Ni kazini yako na ndio utanioa.
Unamsikia? Unamsikia? Amka.
Achana na yeye, Steve.
Hapana, amka, toka.
Sasa nenda.
Toka, enda kwa ile nyumba nimekuachia huko. Unafanya nini hapa?
Mi nimekuja turudi na wewe.
How dare you? Mi ndakuacha kwa hii nyumba na utarepiwa.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, vile mnaona hapa niko na Steve na Rukia. Mambo Rukia?
Poa sana.
Uko sawa?
Mm.
Steve uko aje? Steve.
Nitolee msichana hapa tafadhali, please, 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 Angel.
So of course
Of course kitu gani? Toa msichana hapa. Mi hii story ya kuniletea watu kwangu, si nilikukataza?
unaweza ukarelax kidogo.
Okay, mi nimerelax. That's why nimekukaribisha kwangu. So huyu anafanya nini hapa?
So hata by the way, before hata to address kwa nini nimekuja na Rukia, naona tuko in a new place. This is not your home. So maybe unaweza ukatuambia like hapa ni wapi, huku ni kwa nani, ni kwako penye umejiamua kujilipia rent ama?
Uliza huyu msichana, yeye ndo anajua kila kitu.
Rukia, unajua huku? Because tukikuja huku unajua.
Mi sijui huku. Sasa si alitoka akaenda.
Hapa ndo nakaa, hapa ndo nakaa. Siwezi kaa na wewe nyumba moja, you are my cousin.
Mi najua tu utarudi.
Unataka nifanye nini? Nitarudi kufanya nini huko?
Si lazima unioe. Si kikao ilisema.
Nimekaa hapa one week, mi nimetoka huko, sitaki story zenu.
So hapa ni kwa nani Steve?
Hapa ni kwa best yangu. Yeah.
Yeye ndiye anakuhost.
Yeye ndo anani host.
Kwa nini like uliamua sasa hautaki ku
Siwezi kaa na huyu msichana nyumba moja, ni cousin yangu. She's my cousin. Si ulisema hutaki kuolewa na mimi? Mbona unanifuata huku?
Nilisema sijui. Sasa nitakaaje peke yangu?
Kaa kwa hiyo nyumba peke yako, sio ndo furaha yako?
So Rukia, tukikuja hapa leo
Angel, Angel, maliza hii kitu, mi nataka kuishia tafadhali. Mi sina time, please.
so unaweza ukangoja kidogo hadi hata hujui kwa nini nimemleta.
Mi toa msichana hapa tutaongea. We mtoa tutaongea, mtoe tuongee.
Rukia, tukikuja hapa leo ulikuwa unataka kuaccomplish nini ukiona Steve?
Yeah.
Sasa si arudi home, anafeel aje ukiwa hapa?
Nirudi home kufanya nini?
Sasa unaachaje nyumba yako unakuja hapa?
Nirudi kufanya nini huko? Sasa nimeachia hiyo nyumba juu yako. Unataka nikae na hiyo nyumba moja? Na wewe kwanza ndio ulifanya hata Ana akatoa ball.
Sasa mimi naona stori zenu na kujia wapi hapo?
Wewe ndio ulifanya Ana akatoa ball. Wewe ndio ulifanya akatoa ball.
So Ana alitoa mimba yako?
Ametoa mimba yangu. And I'm not happy about that. Wote tu waishie.
Na Ana ako wapi saizi?
Sijui mali yuko na hata sitaki kujua place yuko. We pia unafaa kumfuata. Sikutaki kwa ile nyumba na kupatia one week.
So hebu nikuulize Steve, hata before we continue, like saizi how are you doing? Because the previous time ukiwa kwa nyumba yako ulikuwa mgonjwa apparently. Una feel aje?
Naweza sema niko poa. Yeah. Nashukuru Mungu. Yeah. Sijapona though lakini niko sawa.
So ulikuwa like where were you sick? Because
Nilikuwa naumwa na mgongo but hizo zote ni juu ya stress, hawa watu wanani stress. Ona venye ananiangalia.
Sasa leo si tunarudi nyumbani sasa juu.
Tunarudi nyumba gani? Tunarudi nyumba gani?
Si nyumba yenye uliacha?
Fanya hivi, toka kwa hiyo nyumba mimi nitarudi.
Hakuna mahali naenda.
So mama yako alisema nini?
How dare you?
Because if you are still there, sasa Steve ametoka, mama yako alisema nini? Utarudi kwenyu?
Hapana, si alisema atarudi. Okay, hatukuwa tunajua kaa atatoka akae hivi one week. Sasa tulijua atarudi.
Oh, so familia walikuwa wanajua Steve atarudi kwa nyumba.
So, yeah. Sasa si amezoea anatoka na as in nimezoea tu kukaa peke yangu. So haikuwa big deal lakini sahii nimeona imekaa one week.
Ni nini umekosa kwa ile nyumba? Haikuwa big deal kitu gani? Ni nini umekosa kwa ile nyumba? Wewe niambie ni nini umekosa kwa ile nyumba?
Wewe.
Mimi tuna date na wewe? You are my cousin, how dare you?
Tuliekwa pamoja. Tuliekwa pamoja.
Tuliwekwa pamoja. Nishailala na wewe?
Hapana.
Hatujailala. So furaha yako ni mimi nilalage kwa sitting room na niko na bedroom.
Sasa hapo ni wewe ulitaka, ni wewe ulijitakia.
Muoni hata ujisikii. Jiangalie. Toka hapa.
Steve, unaweza ukangoja, achana na yeye
Toka uende, mimi sikutaki. Amka,
Mi
kwanza.
toka.
siendi mahali. Leo hadi nakwama hapa.
Si ni sawa. Utalala na mwenye nyumba basi. Haina shida.
Na kwani unaenda? Si tunakaa hapa basi.
Si nitaenda lodging kwani? Kwani huko nje hakuna lodging? Niko na pesa.
Nitakufuata.
Yeah. Unamsikia?
Acha kumuongelesha hivyo, si pia wewe unamuongelesha vibaya.
Ni cousin yangu, mimi namrespect, siwezi kaa naye nyumba moja.
Ni sawa. So wewe unataka kuolewa na Steve bado, but last time si ulisema you don't want that.
Sasa niliambiwa kikao ilisema aje? Ilisema wewe kuambiwa ilisema imekubalika, imekubalika.
Kiko ilisema nini? Kiko ilisema nini? Mi sikuambiwa, sijui anything. Mi sijui anything. We rudi kwa hiyo familia yenu. Kwanza hata from today mi sio hiyo familia na msinihesabu ka kijana hiyo familia.
Usiniambie, wapigie simu waambie. Ni
So umenifuata huku kufanya nini? Unajua naweza kuitia hata polisi.
haina
Ushikwe niseme huyu ni mwizi. Sikujui.
waite. Mi bora mi niko hapa.
So sasa ako wapi na Ana ako wapi saa hizi?
Sijui mali huko, usiniulize stories za huyu msichana alitoa mtoto wangu. Endo mtafute huko nje umuulize hizo maswali.
Like before atoe mtoto mlikuwa okay, mlikuwa mnakaa na mlikuwa hiyo time yenye Steve alikuwa kwa nyumba, Ana pia alikuwa hapo.
Yeah.
Si ndio hiyo siku aligonjeka alikuwa. Mi hadi sikujua kaa alitoa mimba yake juu hainihusu mi. Si niko hapo. Nilisema nitakuwa bibi wa pili kama inakubali.
Oh, so after umesikia ametoa mimba ndo maana unakuja hapa kunitafuta.
Mi sikujua, nimejua saa hii.
Hakuna after, si ungeacha familia nitafute, mbona unakuja kunitafuta?
Juu sijakuona siku mingi, familia hadi haijui ulienda wiki mzima.
Acha familia ikuje nitafute. Acha familia ikuje nitafute. Na wewe Angel, kazi ya kuniletea watu hapa hivi.
So sasa hebu nikuulize Steve.
Ngojea, huyu angekuja na magoons wakuje kunivamia hapa kwa hii nyumba.
Of course aweza akakuja na magoons.
Anaweza kuja na magoons animalize.
No one else from your family knows that tumekuja hapa na yeye. They don't know you're here. So sasa nikuulize Steve, was it a plan wewe na Ana mtoe ball ama alifanya kivyake?
Alifanya kivyake, mi hata sijui ni nini ili happen, alienda akatoa ball. Uliambia nini Ana?
Mi sikumuongelesha, uliona tukiongea?
Ni nini uliambia Ana? Amuko in good terms pamoja, ni nini ulimwambia?
Si hadi mi sikuwa namuongelesha, ilikuwa tu hadi tukuwa tunasalimiana saa.
Wewe na Ana you never got along?
Si hakuwa anataka stori zangu, so si hatukuwa tunaongea.
So hata haujui penye yako saizi, you didn't know alikuwa ametoa ball.
Mi hadi sijui, nimesikia hapa, nimesikia na yeye.
Hiyo inakufanya wewe feel aje?
Nasikia tu bado vibaya lakini kaa hawakupanga juu. Sijui sasa hapo kaa walipanga ama hawakupanga but happy na nini?
Nasikia vibaya na venye uko happy. Umekuja kukwamilia huku juana, unajua Ana alitoa ball. Unajua siwezi rudiana, unajua tu niwe peke yako.
Wait, so you're not oh,
Sasa mi ukae ukijua mi niko na mapotentials kila kona.
hauwezi ukarudia Ana juu ametoa ball?
Si namrudia nini na ametoa mtoto wangu?
Basi utanioa basi.
Kama ako na audacity ya we sasa ndo was betana. Siwezi kurudia.
So unamwacha juu ametoa ball, but si mlikuwa mnapendana?
Wachana hizo story, story za Ana utakuja ongelea siku ingine.
So umesema aje?
Nimesema nini? Toka uende.
Si tunaenda.
Umeshaletwa unajua hapa, toka uishie.
Leo tunaenda.
Tunaenda naye wapi?
Si kwako, unarudi home.
Mi sina nyumba. Sina nyumba, ile nyumba ilikuwa familia. Ya, so mi sina kwangu. Hapa ndo kwangu.
So umeplan kukaa hapa for how long?
Ndakaa hapa mpaka ile siku nitakuwa sawa. Yeah.
Sahii uko na kazi ama like how are you?
Mnaniumiza, tokeni nyi wote wawili muende. Maswali kila kila siku. Unanisaidia aje?
So sasa why did you
Hapana, tokeni na huyu msichana muende. Mi mtoke kwangu. Siwataki, tokeni.
invite me here kama hivi ndo una act?
Why did I invite you here kitu gani? Mi nilikuwa najua unakuja na huyu msichana. Mi sikuwa najua unakuja na huyu msichana.
Si you calm down kidogo hata, like I know you are hurting juu what happened between you na Ana, but haujui hata penye yako, haujamjulia hali, maybe amekuwa mgonjwa, maybe ako depressed.
Mi ndo nilimwambia atoe mtoto.
Hata wewe unajua vitu zenye amekuwa
Hata mi niko depressed juu ametoa mtoto wangu. Mi nilikuwa ready to take all the responsibilities za huyo mtoi. Lakini akaenda njia yake akaamua kutoa huyo mtoto. Ni nini ingine? Si aishie. Sahii ako free.
unajua I feel like you need to remember vitu zenye
I need to remember what? Angel, nafaa kukumbuka nini? Familia inanipatia stress. Huyu naye ananipatia stress. Job nayo stress. Mnataka kuniua? Wewe na uniambie kama unakuja na huyu.
Rukia.
Hata ungeniambia mapema ningejua venye hata tungepatana huko nje, si hapa.
Kwani hapa kuna shida gani? Si bora tumepatana and unarudi home.
So unataka arudi home ndo muishi pamoja ama arudi home alafu akuwe yani peke yake?
Saa yeye ndo atachagua but sasa arudi home. Saa akikaa hapa kwa beshte.
Wewe kama unataka nirudi home, toka kwa hiyo nyumba. Ya, mimi nitarudi.
Lini?
Wewe ile siku utatoka mimi nitarudi.
Nikitoka leo narudi leo.
Toka mimi, si ndio? Toka mimi niingie.
Your mom alisema lazima ukae hapo kabisa, like hakuna venye utarudi kwenyu.
Nakaa hapo, like naishi hapo sasa. So mpaka wapange, sijui ndo harusi ama ndio nini. Nakaa hapo.
Over my dead body. Harusi ni wewe na utabaki kuisikiza kwa hizo akili zako na dream yako. Mi hakuna ile siku nitaamua kufunga ndoa na wewe.
Si ulikuwa unasema huwezi achana, si sasa umemwacha.
Siwezi, siwezi.
So venye tu unasema huwezi.
Nimemwacha juu ametoa mtoto wangu, pia we toka.
Hata mimi utanioa juu ya reason fulani.
Toka kwa life yangu. Siwezi kuoa.
So
Reason gani? Nini kwanza itafanya nikuoe?
si
Mi siko kwa hiyo familia.
uko blood huko hadi kwa umetoka huko.
Mi maybe mniroge na mnitumie hizo maugonjwa zenu zenye mnanitumiaga kila siku.
So by the way Steve, nikuulize, niliona ulikuwa umeenda kwa Sheikh.
Hawa ni wachawi, hawa ni wachawi. Ah, ni wachawi.
So ni issues za
Maybe hata nyinyi ndo mlifanya Ana akatoa mtoto. Ona venye unaniangalia.
Si Sheikh alikuwa amekuja kukuongelesha ndo upone. Si sasa uko sawa hadi.
Ndo nipone, nipone na mguu za fisi. Ha?
so familia ndio walifanya ukuwe mgonjwa?
Ni familia, kila kitu imetoka kwa familia. Na mi si, we toka, usiniletee manuksi kwa hii nyumba yangu. Toka. Umefanya hata siamini, siendi hata nani, siendi mosque juu yenu.
Wewe ulikuwa unajua ni familia ndio wamefanya Steve agonjeke?
Hapana, sa ugonjwa inakujanga. Sa familia inawezaje fanya Steve agonjeke? Sasa amepona, ni familia imefanya apone.
Wewe ndio uliinsist nilete sheikh. Ama ni nani mwingine? Wewe ndio uliinsist niende kwa sheikh.
Si ndio? Na sisi umepona.
Nimepona nini?
Kama ungemleta ungekuaje?
Wewe ndio unajua nimepona. Nimekuambia nimepona.
Si unakaa uko sawa? Mbona unanishautia si umepona?
Toka kwangu uishie. Ukitaka nikae na amani kwa hii dunia, we toka enda. Eh. Nyinyi ni wale watu mnataka kuniua ndo musikie raha. Ha?
So umeplan hautarudi kwako tena?
Narudi huko kufanya nini na huyu yuko huko ndani? Narudi huko kufanya nini? Utangoja mpaka hiyo shopping yenye nilinunua iishe ndo utoke uende.
Na your parents, have you tried talking to them?
Eh. Siwezi ongea nao hawa watu. Stori zao sitaki. Acheni nikae maisha yangu peke yangu.
Rukia, wewe unaona hapa kama mnarudi pamoja kwa hiyo nyumba?
Atarudi tu. Atarudi.
Na stori za Ana sasa, like hiyo imeisha kati yako wewe na yeye, ama itafika ile point yenye sasa vitu zimekuwa difficult tena unaenda kumrudia? Steve, we, huku unajua Ana alitoa ball?
Mimi sikuwa najua.
Kwangu natoka.
Nimesikia naye sahi.
Kwangu natoka.
Steve, unaweza ukaketi tu nini tumalize.
Kwangu natoka. Tunamaliza nini? Hakuna kitu tunaelewana. Kwangu anatoka. Unatoka ama utoki?
Wapi?
Hapa unatoka.
Hapa si kwako. Mwenye hapa nitoe.
Roho safi.
Hapa si kwako.
Amka toka.
Mimi hakuna mahali
Steve,
Umeingia kwa permission ya nani?
hakuna mahali naenda.
Steve unaweza. So mwenye anakuhost ako around ama?
Usiniforce.
Unaweza ukaketi?
Nakaa kufanya nini? Mtoe kwanza ndo tuongee. Mtoe atoke aende. Na venye nimesema niko na potentials wengi, si wewe peke yako. Eh. Kwanza hii ni kazi yangu, you're not, hata hujafika ligi ya kuitwa potential. Toka kwangu uende.
Mimi nitakuwa bibi wa pili. Ilikubalika, imekubalika.
Bibi mgani?
Ah, usinikasirishe pia.
Si ukasirike, fanya kenye utafanya.
Tunakaa hapa.
Tunakaa hapa, unakaa hapa na nani?
Ama tunaenda home.
Maybe ulale kwa kiti na mimi nitatoka nje. Utaripiwa kwa hii nyumba.
Ataripiwa na nani?
Utaripiwa, sikudanganyi. Unajua mwenye anaishi kwa hii nyumba?
Mimi sijui.
Angel, tokeni nyinyi wawili muende, siwataki kwangu. Amkeni. Mimi nakurespect, siwezi kuamsha.
Tunaweza tukamaliza.
Tunamaliza nini? Kuna kitu ya kumaliza hapa? Kuna kitu ya kumaliza? Hatumalizi kitu yote. Ana ametoa mimba yangu ameenda. Upi atoke, nimemwachia nyumba. Eh. Furaha yako ni uniue? Utasikia raha?
Hakuna kufa unakufa.
Ndakufa.
Ukufe aje? Au kufi ka.
Mnaniua na stress.
Mbona hukukufa siku ulikuwa mgonjwa?
So ulikuwa unataka nikufe?
Mbona ukufe sai?
Ha? Unataka nikufe ndo usikie raha?
Mi sijui, mi hadi sijakuja hapo niulize maswali. Nimekuja hapa turudi home.
Simu yangu inaitia wapi? Angalia mnafanya hata nachanganyikiwa.
Steve, unaweza ukakuja tuketi kidogo.
Nakaa nafanya nini kwa hii nyumba? Nafanya nini? We toka, amka.
Si ulikuwa ngoja Steve.
Amka.
Si uketi basi tumalize because si ulikuwa
Tunamaliza nini, Angel? Umeniletea huyu amekuja kufanya nini hapa? Ni demu yangu, si demu yangu.
umeniita.
Mimi nilikuita wewe peke yako, sikukuita na huyu. Ulisikia mahali nimekwambia kuja na Rukia? Rukia, toka kwangu.
Mi hakuna mahali naenda. Like mbona unanifukuza?
Nakufukuza juu sikutaki na sikupendi. Na nakuchukia. Na usifanye nifike to a point niseme wewe si kazini yangu.
Mimi ni kazini yako na ndio utanioa.
Unamsikia? Unamsikia? Amka.
Achana na yeye, Steve.
Hapana, amka, toka.
Sasa naenda.
Toka, enda kwa ile nyumba nimekuachia huko. Unafanya nini hapa?
Mi nimekuja turudi na wewe.
How dare you? Mimi ndakuacha kwa hii nyumba na utarepiwa. Sikudanganyi.
Haizi ni rape.
Unaweza ukarelax kidogo. Rukia. Unataka kujiexcuse uende ama utakaa hapa tu bado?
Mi si nitakaa hapa.
Niko na demu mwingine.
Atulie. Haina shida.
Niko na demu mwingine, toka uende.
Hadi Ana alikuwa dem mwingine. Kwa na mwingine haina shida.
Niko na demu mwingine na nampenda.
Uko na dem
Niko
Si sawa,
mwingine?
nayo.
ni sawa. Hiyo ni uongo.
Ni uongo? Niko na demu mwingine. Kaa ukijua.
Maybe watakubali tukuwe wawili. Jana alikataa.
Hamwezi kuwa wawili kwa life yangu.
Sasa ulisema ni msichana ana decide. Sasa ni yeye ndo atachagua. We kikao ilishakuchagulia.
Hamwezi kuwa wawili kwa life yangu.
Na dini ni wawili ama hadi watatu.
Uko na msichana mwingine?
Niko na demu mwingine. Na huo ndo mtaoa.
Ako wapi?
Yuko. Mtamuona very soon.
So like Ana umeachana na yeye how long ago?
Hata sijui one week hata haijaisha. Pia huyo aishie, huyo hata
So the other girl like umekuwa na yeye for a long time ama ni mtu tu umepatana na yeye?
nimekuwa nikimdate. Mtamuona.
So ulikuwa una cheat on Ana na huyo msichana mwingine?
Sikuwa na cheat on Ana. Tuseme tu sikuwa comfortable nikiwa na Ana. Yeah.
So you are not comfortable in your relationship na Ana?
Hata sahii siko comfortable nikiwa na msichana. Yeah.
And that other girl unampenda?
At least I'm comfortable, nampenda na ananipenda na ananisupport venye niko hivi. Yeah.
Anajua issues zenye zimekuwa zikiendelea kwa familia yenyu?
Si ati hajui, anajua kila kitu, yeye ndo amekuwa hata akini advice. Akiniambia do this and this. Yeah.
And she's okay.
Wewe umesikia niko na demu mwingine, toka uende. Mimi sikutaki hapa.
Mi siendi mpaka nimuone, na hadi nikimuona si tutakaa wawili.
Ati uende.
So nikuulize Rukia, because unashinda ukiinsist unataka kukuwa bibi wa pili. Last time tukihave a conversation ulisema unataka kurudi shule na hautaki kuolewa na Steve.
Nilisema nitarudi shule kikao ikikubali.
We rudi shule usome. Relationship ni ya kazi gani?
Kikao ndo imeniforce.
Aim higher, aim higher.
Sasa kainge niforce ingekuwa hapa nikijiforce hapa.
Inakuforce nini?
Si nimesema unioe ama nilaniwe?
Ni nini unaogopa?
Naye nataka laana.
Kwani wewe ni mjinga? Si ulaniwe huko.
Mi sitaki kulaniwa, wewe utalaniwa peke yako juu siendi.
Sasa fanya hivi, wewe ndo ukae huko. Wewe ulipelekwa kwa ile nyumba, hukuletwa kwa hii nyumba. Enda ukae huko.
Nililetwa nikae huko nikae na wewe. Sasa ndo maana nimekufuata mpaka juu niliacha huko nikae na wewe.
Ukae na mimi, si unifuate kila mahali mahali naenda. Sasa kaa ukijua hii nyumba ni ya huyo msichana. Na akikupata hapa atakuvuruga.
Wait, wait, hii nyumba ni ya huyo msichana mwenye.
Ni ya huyo msichana.
Sio beshte yako tena.
Si ndio? Ni ya huyo msichana, kaa ukijua na atakuvuruga.
So ako wapi saa hizi?
Hayuko around but atakuja. Yeah.
Mnaishi hapa na yeye?
Nakaa hapa na yeye.
Tutaelewana tu.
Enda urudi kwa ile nyumba.
Na Ana ashaikuwa hapa
Mi sirudi.
Listen, si ati sielewi mambo ya kikao.
before?
Kikao inasema niko allowed kukuwa na more than hata 3 girlfriends. But pia bado niko allowed. Huyu anaweza kaa kwa hii nyumba, mwingine akae kwa hii nyumba. So nyumba yako ni ile nimekuachia. Ni nini unataka hapa?
Nakuwa ninacha forever. Mbona urudi? Si ulienda kabisa?
Si ndarudi. One week.
Lini?
One week. We toka hapa uende bana. Usifanye nianze.
Steve, sasa unaenda wapi?
Hapana, si we si ira yako ilikuwa ulete huyu msichana. Fanyeni na hiyo interview. Ndio hiyo, malizeni na yeye.
So hapa niko huyo msichana mwingine mi hadi sikuwa najua.
Mimi hadi sikuwa najua, si ni wewe umeleta, so si umesikia venye amesema.
So unataka urudi huko kwa nyumba yenyu na Steve ama?
Eh, hivyo ndo nataka juu kuletwa hapa hadi mimi sijui hapa ni wapi. Ni turudi tukae huko.
Oh, unataka kurudi na Steve? Because I don't think atakubali kuenda huko saizi.
Atakubali tu. Atatulia, atakubali. Alafu atuonyeshe huyo demu yake mwingine.
Do you believe ako na dem mwingine?
Mi naona ka ni uongo.
Anyway, I think tuta find out tu. Angels, mniambie what you're thinking of this. Of course nitatafuta Steve juu ashatuacha kwa nyumba yake na amekasirika sana juu nimekuja na Rukia, but anyway, tell me what you're thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.